Yangu. Haya, mpe maiki Danieli. Mpe Danieli. Wewe unamwabudu Mungu?
Ndio.
Mungu gani?
Subiri na kujibu kwa andiko, siwezi kuongea hivi hivi.
Haya, toa andiko. Waislamu takbiri.
Kakae kule.
Efeso 4:4 inasema mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wote aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Kwa hiyo sisi Mungu wetu ni mmoja tu,
Ambaye ni nani?
ambaye ni nani?
Huyo Mungu wenu mmoja huyo ni nani?
Muumba mbingu na nchi.
Ni nani?
Kwani Mungu ni nani?
Wewe mwenyewe unajua Mungu ni nani?
Wewe sasa, mimi nasema Mungu ni mmoja, wewe unasema Mungu wangapi?
Anasema hivi, wewe Mungu wako ni nani?
Wewe unataka kuniingiza sijui ni kwamba tayari imeshasema kwa kuwa Mungu ni mmoja. Sasa mimi wangu ni mmoja.
Ndio sisi, hebu sikiliza, sisi Mungu wetu anaitwa Allah. Sasa huyo Mungu wenu nyinyi mmoja nani?
Sasa huyu Allah ni Mungu. Hebu kwanza mfahamishe Mungu wako nimfahamu kwanza, alafu ndio niingie kwenye
Baadaye
68:43, huyo utamjua. Ni Mungu aliyeumba mbingu na ardhi.
43:68
Ni Mungu ambaye juzi siku anazaliwa Mungu wenu kakasirika, akaleta tetemeko, makafiri wakafa. Huyo ndio Allah.
atazua hajanyenya vizuri kwa
Haya, Mungu wako anaitwa nani?
Mungu wangu anaitwa nani? Tito 2:13.
Haya, soma sasa.
tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Haya, mpe. Kwa hiyo ni Yesu, sawa.
Andiko linasema Yesu ni Mungu, wewe unasema
Aya 2:21. Zawadi hiyo nakupa. Na Wakristo wa Dar es Salaam hiyo hawana hiyo.
Tumtwishe
Soma hiyo. 2:21 Luka. Hiyo Wakristo hiyo, yani hiyo Wakristo wa Dar hawana.
Inasema hivi Mazinge.
Soma haya.
21.
Tunamtwisha mzigo huyo.
Luka, zigo hili lazima liende.
2:21. Sikiliza zigo hilo.
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika.
Mpe. Aliyetahiriwa nani?
andiko linasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri aliitwa jina lake Yesu.
Aliitwa nani? Kwa hiyo aliyetahiriwa ni nani?
Yesu.
Katahiriwa nini?
Kwani mtu anatahiriwa nini?
Mtu anatahiriwa nini? 11:9 Mwanzo.
17:9
17:9.
17:9 Mwanzo
Kwani mtu anatahiriwa nini? 17:9. Soma hiyo.
inasema hivi, Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako.
Ndiyo.
Hili ndilo agano utakalolishika kati ya mimi na wewe.
Sawa.
Kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako.
Ndiyo.
Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa, mtatahiriwa nyama ya magovi yenu.
Atafanyeje? Ndiyo. Mpe maiki.
Nyama ya magovi yenu.
Mpe. Kwa hiyo watu wanatahiriwa nyama ya nini?
Andiko limesema watu watatahiriwa nyama ya magovi. Sasa
Kwa hiyo kabla sawa. Kwa hiyo kabla mtu hajatahiriwa nasema hivi, hebu subiri.
wewe umetahiriwa kwanza,
Kabla mtu hajatahiriwa anakuwa na nini?
anakuwa na govi.
Kwa hiyo Mungu wenu kabla hajatahiriwa alikuwa na nini?
Luka 1:2.
Anasema hivi, sikiliza kwanza.
Subiri kwa andiko.
Sikiliza swali nilokuuliza. Kwa hiyo Mungu wenu kabla hajatahiriwa alikuwa na nini?
Yesu ametahiriwa, toa Muhammad katahiriwa.
Anasema hivi, hebu sikiliza swali nilokuuliza. Yesu ndio katahiriwa. Swali, Mungu wenu kabla hajatahiriwa alikuwa na nini?
Sawa, Yesu ametahiriwa. Muhammad ametahiriwa.
Hebu sikiliza swali kwa sikiliza kwanza.
Muhammad ametahiriwa.
Sikiliza kwanza. Yesu ametahiriwa na kuuliza swali, kabla Mungu wenu hajatahiriwa alikuwa na nini?
Sasa unajadili Yesu wakati Muhammad hajatahiriwa.
Anasema hivi, hebu jibu kwanza swali, tutaenda huko na kuuliza hivi, andiko linasema aliyotahiriwa hapo ni Muhammad au Yesu?
Yesu hapo tunaona kwamba ametahiriwa.
Ndio sasa sikiliza.
Sasa Muhammad wapi ametahiriwa?
Subiri, tunaona Yesu kafanyeje?
Ametahiriwa.
Kabla hajatahiriwa. Subiri, kabla hajatahiriwa alikuwa na nini?
Mika 1:2.
Kwanza jibu swali.
Najibu kwa aya.
Nasema hivi, jibu kwanza swali.
Najibu kwa aya. Najibu kwa aya bwana, sasa nitajibu
Haya. Soma Mika 2.
Mika 1:2.
Haya, soma.
Mika 1:2. Kwa wale ni kusoma ndani ya Bible inasemaje? Mika 1:2 inasema hilo zigo umelipisha kusema nilikuwa na glovi mtihani. Inasema hivi: kwa sababu ya kosa la Yakobo 1 au 2. Sikilizeni enyi watu wa kabila zote, sikiliza ee dunia na vyote vilivyomo. Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu, yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu.
Andiko linasema sikilizeni enyi watu wa kabila zote, sikiliza ee dunia na vyote vilivyomo. Bwana Mungu na ashuhudie juu yetu, yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu. Kwa maana angalieni, Bwana anakuja kutoka mahali pake, naye atashuka na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka, na hiyo milima itayeyuka chini yake, na mabonde yatapasuliwa, kwa vile nta iliyo mbele ya moto, kama maji yaliyomwagika tena kutetemeka gengeni. Sasa Biblia inasema kwamba Mungu atashuka kuja kuikanyaga dunia. Sasa ukiambiwa Mungu ameshuka, Mungu akataliwa, Mungu gani? Sika vanepi? Hili ndio linakutatiza wewe, kwa sababu wewe ni kafiri na shule ukwenda. Lakini tatizo, Biblia inasema Mungu ameshuka akaikanyaga mahali
Aha. Haya, subiri hapa. Mbona mimi ukiongea mimi nakuelewa? Tatizo mimi nikiongea wewe hutaki kunielewa. Zawadi nyingine ya mwisho, sitoi zawadi nyingine zaidi ya hii. Ya haya 32:39 Kumbukumbu la Taurati.
Baba.
Zawadi hiyo ya mwisho, posho hiyo.
Asante sana. 32 39 Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati.
La Taurati.
Kwa wale kusoma ndani ya Biblia inasema hivi,
Fanya haraka haya.
nafanya haraka. 39, fahamu sasa ya kuwa mimi naam mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
Ndiyo.
Naua mimi Mungu.
Mpe maiki. Kazi ya kuua ni ya nani?
ni ya Mungu,
Kwa hiyo kila aliyeuawa kauawa na nani?
na Mungu
Kwa hiyo anayekufa anakuwa kauawa na nani?
ameuawa na Mungu.
Yesu alikufa?
Qurani imesemaje?
Kwenye Biblia. Kwenye Biblia Yesu alikufa?
Kwani Qurani imesemaje?
Hebu sikiliza, mbona mimi nakuuliza swali dogo. Biblia inasemaje? Yesu alikufa?
Andiko linasema Yesu alikufa.
Kwa kuwa alikufa, aliuawa na nani?
Mungu ni roho,
Na hebu jibu swali. Sema hivi. Kwa hiyo Yesu alikufa hakufa?
alikufa
Alikufa. Na kazi ya kuua ni ya nani?
ni ya Mungu.
Sasa kama hiyo ni kazi yake, aliyechukua kazi yake ni nani?
Kama hiyo ni kazi yake,
Kazi ya kuua si ya Mungu?
ndiyo.
Na Mungu si ndio mwenye kuua? Sasa aliyemuua Yesu ni nani wakati hiyo kazi ni ya Yesu?
Rudia swali, sijaelewa kabisa.
Hujaelewa? Hujaelewa swali? Haya, mwambie arudie haya. Mwambie arudie haya.
Hilo zigo lingine hilo.
Mwambie arudie. Mwambie arudie.
Fahamu sasa ya kuwa mimi naam mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine.
Ila mimi. Kwa sababu gani?
Naua mimi Mungu, naua.
Mpe maiki. Qualification ya Allah au qualification ya Mungu wa Biblia ni kufanyeje?
Ni kuua, unasema naua mimi
Kwa hiyo kazi ya kuua ni ya nani?
ni ya Mungu.
Sasa sikiza swali langu. Yesu alikufa msalabani, sawa?
Sawa.
Aliyemuua nani wakati hiyo kazi ni ya kwake yeye?
Kwa maana Yesu kama Mungu na kazi ya kuua ni ya Mungu. Sasa aliyemuua yeye ni nani?
Haya, jibu sasa. Takbir.
Sasa mbona unapiga kelele wakati sita kujibu?
Sio kelele. Hiyo sio kelele. Hiyo yani tunamtukuza Allah. Yaani kazi ya kuua ni ya Mungu, alafu yeye Mungu ameuawa. Sasa nakuuliza wewe, aliyechukua tena kazi ya Mungu nani?
Asante. Katika Yohana 1:14 inasema aliuvaa mwili akakaa kwetu.
Aliyevaa mwili nani?
Yesu amevaa mwili.
Haya, mpe huyo sasa, mpe huyo. 5:32 Mwanzo.
5:32.
Yesu alivaa mwili. 5:32 Mwanzo.
Basi Umekuja mwenyewe hapo kiranga chako. Nuhu alikuwa mwenye miaka 500.
Mpe maiki. Biblia inasema Nuhu alikuwa na miaka mingapi?
500.
Nuhu ni Mungu, ni binadamu?
Binadamu
Mpe huyo. 3:23 Luka.
Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha, usiniangalie umri wake, alipata umri wa miaka 30.
Mpe. Yesu alianza kufundisha akiwa na umri wa miaka mingapi?
Miaka 30.
Miaka 30. 30 na 500 ipi nyingi?
500.
Haya, wafahamishe hawa. Ni Mungu gani ana miaka 30 akamuumba binadamu ana miaka 500?